Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa hiyo tupendane.
Okay.
Yes, ujinga ujinga upo lakini tusivuke mipaka.
Yeah.
Mungu yupo pia. Mungu anatuonyesha kwamba bado yupo, tusimsahau.
Okay.
Yeah.
Asante. Unasafiri kwani?
Yeah, naondoka asubuhi.
Okay.
Yeah.
Poa, asante kwa time yako.
Ah, okay, asante.
Kitu ambacho mimi kinani stress mara nyingi, yani kila wakati nikikaa, kwa sababu Tale nikimuona tu lazima nimtajie mke wake, lazima nimsifie, naambia una mke mzuri Tale, basi atajivimba, wewe mimi najua kuchagua, naambia wewe mke wako mzuri sana, utanani huko, lakini hiki chombo na huyu ndo kiboko yako. Yani nashindwa hata kuongea, nashindwa hata kuongea kwa kweli.
Sawa, umetaja familia, unazungumziaje kipindi ambacho, kwa sababu wewe ni mama vile vile, watoto wanaenda kukipitia bila mama, kwa sababu naamini baba siku zote anakuwa ni kama nguzo ya familia, ila watoto muda mwingi pengine wana spend sana na mama.
Na mama.
Hii kwa upekee unazungumziaje?
Yani kuhusiana na watoto, unajua kuna watoto, kuna wengine wakubwa, kuna wengine watoto wadogo, wengine hawaelewi. Unajua kama huyu mtoto wa mwisho sidhani kama anaelewa. Watoto wameachiwa pengo kubwa sana, na baba mtu ameachiwa pengo kubwa sana. Yani sijui tusemeje, ni kuwaombea tu watoto wapate nguvu, sababu ni watoto ambao wamemzoea mama yao mpaka ni kupitiliza. Yani watoto ambao yani ukiwaona tu unasema da, hawa watoto watakuwa katika maisha ambayo hawatakuja kusahau mimi ninavyohisi. Na jaribu kuvaa kiatu cha Tale, mimi hakiwezi kunitoa, kwa sababu hamna kitu kinauma kama kufiwa, kuondokewa na mama.
Awilo.
Bora hata baba. Baba anaweza akaondoka, lakini mama unaweza kuwatekea watoto.
Awilo.
Naelewa, lakini baba hawezi kutekea watoto.
Unafanya nini hapo?
Anaweza, lakini yale mapenzi ya mama tofauti na baba.
Unafanya nini?
Kwa hiyo tuwe nao karibu, tutakuwa nao karibu, tutawatia nguvu.
Ah, hamna pa msibani.
Yeah.
Hivyo
Marehemu ameugua kwa muda wa mwezi mmoja, labda kitu gani cha mwisho ambacho unakikumbuka kama Shami mlikizungumza ama mlikaa nacho?
mimi kwa kweli labda nikwambie, sijui kwa sababu nilikuwa napilika pilika mwezi huu. Kwa hiyo huwezi ukaamini, mimi mwenyewe nimepata habari leo kwamba marehemu aliumwa, na hata hizi habari zenyewe za kifo mimi nimepata kwenye group letu la familia.
Na chuki nyie mna maneno.
Kwanza sikuamini. Nikaingia kwanza Insta. Najuaga Insta si ndo wa kwanza wanakuaga wao ndo. Nikaingia hivi kidogo, nikaingia kwenye page yake sikuona kitu. Nikaingia kwa Tale sikuona kitu. Nikaangalia, nikauliza jamani kweli? Juma akanithibitishia, nikamcheki Juma, Juma akathibitishia kweli Shami amefariki, hatuko naye tena.
Utasafiri kuelekea Morogoro kwenye mazishi?
Kwa kusafiri, unajua mimi bado niko kwenye sababu ya harusi, kwa hiyo hapa tena nimekuja kwa sababu ndo yani kwamba ni msiba upo nani, upo nyumbani.
Okay.
Tutasindikiza lolote tutapokuwa, tutakuwa nao pamoja.
Okay. Neno gani la mwisho labda kwa Tale, familia na watu wengine?
Mimi nachotaka kuambia tu yani wawe na yani nashindwa hata kuongea jamani.
Juma, asante kwa time yako.
Haya, asante.
La mwisho labda tunataka kusema kwa familia.
Kwa hiyo tupendane.
Okay.
Yes, ujinga ujinga upo lakini tusivuke mipaka.
Yeah.
Mungu yupo pia. Mungu anatuonyesha kwamba bado yupo, tusimsahau.
Okay.
Yeah.
Asante. Unasafiri kwani?
Yeah, naondoka asubuhi.
Okay.
Yeah.
Poa, asante kwa time yako.
Ah, okay, asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.